So wanafuse hapa, Putin ametoa speech ndogo kwa ufupi, nataka tuidadavue tuelewe alichokuwa anamaanisha nini na kipi ambacho kiko between the lines. Sasa anaongea Kirusi, kwa hiyo mimi nitamute sauti yake ya Kirusi ili tusome translation ya Kiingereza ambayo mimi nitakuwa na translate kwa Kiswahili. Anasema, as for the aviation tragedy, kwa kuhusiana na janga au ajali ya ndege. First of all, kwanza kabisa, I want to express sincere condolences. Nataka nitoe rambirambi zangu na kuonesha kuumizwa kwangu kwa dhati to the families of all the victims, kwenda kwa familia, yani anatoa pole kwenda kwa familia zote waliohusika kwenye ajali hiyo ya ndege. It was a tragedy, ilikuwa ni janga, indeed, kwa hakika. Sasa hapa ndo napokuja sasa mimi DJ Sma kwenye analysis, reading between the lines. If they were, kama kulikuwa, and the primary data indicates, na taarifa za awali zinaashiria, that they were, kwamba kulikuwepo, employees of the Wagner PMC, waajiriwa au wafanyakazi wa Wagner PMC. Sasa kabla sijaendelea hapo mbele, naomba niongelee hapa. Nimeisikiliza speech several times kwa makini kabisa. Ameongelea ajali ya ndege na waliokuwepo na kumwongelea Prigozhin na kila kitu, except he stopped short, except kasoro tu kutaja Prigozhin amekufa. Na sisemi kwamba amekufa wala sisemi yuko hai, ila naamini kuna kitu behind the scene. Either kama kweli amekufa, then wanabuy time kwa ajili ya kufanya mitigation na kuitoa taarifa taratibu ili isilete madhara, kwa sababu unajua mtu anaweza akawa amefariki alafu watu wanataka kumwambia mtoto au baba au mke au mume, lakini kwa taratibu. So anaweza akapigiwa simu alafu akaambiwa, bana, mama yako anaumwa sana, au mzee wako anaumwa sana, au mwanao anaumwa sana. Kumbe wanajua ameshakufa, kwa hiyo wanamwandaa hatua hii. Mara nyingi sana inafanyika na especially na watu ambao wana hekima. Huwa tumwambie bana, mzee wako amekufa au mtoto wako amekufa, mtu anaweza akashikwa na mshtuko wa moyo akafa. Au kwenye issue kama hii nchi inaweza ikaingia kwenye taharuki, especially hapa mimi naamini walengwa wakuu ni wanajeshi wa Wagner, ili wasireact impulsively au irrationally, yani wasireact bila kutumia hekima na busara. So hapa so far nasisitiza kwamba hajasema Prigozhin is dead. Angalia lugha aliyotumia, kama kulikuwa kuna wafanyakazi wa Wagner. Kwa hiyo Prigozhin ni mmoja wao, ila hajasema kwamba Prigozhin. Anaendelea kusema, na hapa hii kauli anayokuja kuitoa ni kwa ajili ya naamini kupunguza ukali au kufanya tunahitaji kuwatuliza askari wa Wagner au wanajeshi wa Wagner. I would want to note that, ningependa, yani hapa natumia lugha tafsida, kupigia mstari that these people, kwamba watu hawa made a significant contribution, wametoa mchango mkubwa sana to our common cause, yani akimaanisha kwa lengo letu la pamoja, of fighting the neo-Nazi regime in Ukraine, katika lengo letu la kupigana na neonazi, watu ambao wana itikadi za kinazi za kihitler Ukraine. We remember this, tunakumbuka haya. We know it, tunajua, and we will never forget, na kwamba hatuto sahau. Na hii naomba nikwambieni wanafuse, hata mimi watu wangu wa karibu wanawaambia, especially watu ambao wana biashara, ni mabosi, wana wafanyakazi, watu ambao wanajitolea kwa hali na mali, iwe ni mfanyakazi wako, iwe ni ndugu yako, iwe ni mke, iwe ni mume, iwe ni watoto, mtu ambaye anajitolea kwa ajili yako au kwa ajili ya faida ya pamoja, hakuna kitu cha muhimu wanachohitaji ukiachilia malipo kama appreciation.
Ni kuwaonesha kwamba unawa appreciate, kwamba unatambua mchango wao, kwamba unathamini mchango wao. Yaani ngoja nikwambie, hata umlipe mtu hela nzuri kiasi gani au mshahara mzuri kiasi gani, ila ukionesha kutokutambua mchango wake au kutokuthamini mchango wake au kutokuona mchango wake, huwa wanaumia sana, kwa sababu wanatumia yani kuna sacrifice za ndani. Sometimes mtu kachoka lakini anapush, sometimes mtu anatumia akili ya ziada, sometimes anafanya vitu ambavyo yani anaenda beyond his scope of work, ili yani anavuka mipaka ya mazingira yake, anaenda mbali ili kuhakikisha lengo linafikiwa. So usipomuonesha kwamba unamthamini na unatambua mchango wake, huwa ina athari negative. So hapa anaonesha kwamba anatambua mchango wa Wagner na anauthamini na hawatokuja kusahau. So hichi ni kitu ambacho kwa analysis yangu ni kwa ajili ya kuwapoza wana Wagner waone kwamba wanathaminika. Hii naamini kabisa hapa anachofanya inaitwa damage control au mitigation, kwa ajili ya kutuliza kama kutakuwa kuna watu wa kwenye Wagner ambao wanataka kuona kwamba labda kiongozi wao ameuawa, kwa hiyo watu hawathaminiki, inabidi na hii hata watu wa Wagner ambao wametangaza labda kufanya maandamano na vitu kama hivyo, yote wanafanya wao kuonesha kuthamini mchango wa bosi wao. Umeona eh? Kwamba hatutosahau mchango wako hata kama umekufa. So it's exactly the same hichi anachotaka kuonesha kwamba yeye anathamini, anatambua na hatosahau mchango wa Wagner kwenye vita hivi na taifa hili. Sasa hapa anaingia kumwongelea Prigozhin kwamba I knew Prigozhin for a very long time, namjua Prigozhin kwa muda mrefu tangia mwanzo wa miaka ya 1990, na hii ni
Na wanafuse, naomba munisamee, nadhani kadri ninavyoongea, lakini mnasikia hapo nyuma labda fagio, mnasikia ndoo ya maji. Huyo ni dada yangu wa usafi, anafanya usafi. So kwamba nafanyia kazi nyumbani. So hicho hicho kidogo nilicho, kuna usemi nasema we work with what we have, tunatumia tulicho nacho. Kwa hiyo kila kitu kinafanyikia humu ndani, usafi unaendelea huko, DJ Sma anaendelea kuandaa content kwa ajili ya wanafuse. Kwa hivyo vitu vingine tusameheane mpaka siku za mbele, huenda Mungu akijalia tukawa tuna studio ambayo inajitegemea. In the meantime, hivyo vitu vingine sauti utazisikia si za fagio au maji au nje, kuna watu wanajenga wanapiga misumari huko, vingine naomba tuvipotezee, tuendelee na content yetu.
Kwenye kama ulishawahi kuangalia ilivyotokea uasi wa Wagner, niliongelea historia ya Wagner. So kama hujaangalia unaweza ukaangalia historia ya Prigozhin na Wagner tangia alivyoanza. Walianza kukutana wapi? Prigozhin zamani alikuwa ni mtu ambaye anadili na mambo ya kubeti, na kipindi hicho Putin alikuwa ndo msimamizi wa mamlaka ya betting Moscow. So sitotaka kuirudia hapa, lakini wanafahamiana muda mrefu, wakati wote bado wako chini. So unaweza ukaenda ukaisikiliza. He was a man with a complicated fate.
Kitu kingine cha msingi sana kuzingatia ni aina ya tense anayotumia. Anatumia tense kwamba he was a man, kwamba past tense alikuwa, haongelei present tense. He is a man, ni mtu wa aina fulani. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kinatia nguvu kwamba huenda Prigozhin tayari amekufa. So hivi ndio vitu ambavyo vinaitwa reading between the lines. Tuzingatie sana hizi kauli, zina maana sana. Hii ni moja ya hoja ambayo inatia nguvu kwamba huenda Prigozhin amekufa kwa sababu Putin anamwongelea in the past tense. He was, was, was. I knew him.
Unajua wataalamu wote ambao wamespecialize kwenye siasa za Russia na Soviet wanakuambia kabisa, including Scott Ritter ambaye ni mtu ambaye alispecialize now, including Doug McGregor. Doug McGregor ni mtu ambaye amesoma na amespecialize kwenye mambo ya Kisoviet na Kirusi na siasa za Kirusi. So akiongea anaongea kwa elimu. Wanakuambia hivi, ukitaka kujua Warusi wana lengo gani au wana nia gani, anakuambia wewe wasikilize tu, huwa wanaongea wanachokimaanisha. So hapa Putin, hii kauli aliyosema he was a man with a complicated fate, kwanza hii speech aliyoitoa Hajatoa kisiasa kwa maana kwamba kuweka urongo, uongo uongo au mapambo mapambo, ila ameongea ukweli, ila ameideliver katika njia ambayo ni nyepesi na rahisi, yani in a light and polite way. So hapa anasema he was a man with a complicated fate. Alikuwa na mtu ambaye ana hatima, fate ni hatma, hatima ambayo ni complicated, ambayo haifahamiki, yani ina mambo mengi, isiyo wazi. And he made serious mistakes in his life, na alifanya makosa mengi ambayo ni serious. Kwa hiyo na hii ndo tofauti, especially sisi wabongo, mtu kishafariki ndo watu wanaongeaga mema yako, wanaongeaga mazuri yako, wanakaushiaga yale mapungufu yako ambayo ulipokuwa hayo walikuwa wanakuchana, wengi hawaongei. Lakini hapa PUTIN kaeka wazi kwamba he made serious mistakes in his life, kwamba alifanya makosa mengi ambayo ni serious. Sasa hapa sijui anamaanisha katika hiyo serious mistake mojawapo ni ule uliosemekana ni uasi, au anaongelea makosa ambayo alishawahi kufanya nyuma. Kwenye historia inaonyesha kabisa Prigozhin alifanya makosa na akafungwa jela miaka 9. So sijui anamaanisha hayo au sijui anamaanisha baadhi ya kauli alizokuwa anazitoa wakati mapambano yanaendelea Bakhmut. So hapa haijawa wazi, bado iko opaque kwamba haiko straightforward, ila ameweka wazi kwamba mshikaji naye alifanya makosa mengi katika maisha yake, na akasema serious ni makosa ambayo ni serious. Hapa he achieved the results he needed. Anasema sasa hapa anaongelea sifa zake, na hii ni pamoja na mapungufu yake na makosa yake, lakini his pros ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye anapata matokeo, kwamba akihitajika kufanya jambo analifanya na analeta matokeo, both for himself, kote kwa ajili ya maslahi yake, kwa maana kwamba biashara zake na mambo yake mengine, and na pia sikiliza hii kauli, when I asked him. Hapa ameiweka direct connection, anasema na pia nilipomwagiza mimi, nilipomwambia mimi, nilipomuomba mimi. Kwa hiyo hapa anaongelea direct connection, ni kwamba nilikuwa nikimwambia Prigozhin, naomba ufanye kitu fulani, alikuwa anakifanya. Hii nayo inaweka sintofahamu, hivi vitu vitakuja kujulikana baadaye, huenda baada ya miezi 6, huenda baada ya miaka 30, huenda baada ya siku 3, lakini at the end of the day ukweli huwa unakuja kujulikana hata baadaye. Kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kwenye Biblia na kwenye Quran zote Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu hudhihirisha haki hata kama ni baada ya siku 5, miaka 20, miaka 30, lakini haki lazima itadhihirika. Wallahu yudhhirul haq walau kariha al-kafirun, na Mwenyezi Mungu hudhihirisha haki hata wakichukia wenye kuchukia, lakini haki itakuja kudhihirika. So hapa anaposema kwamba nilipomwagiza, moja hapo huenda kwamba nilipomwagiza aende Ukraine akapigane kwenye Bakhmut na Soledar, alileta matokeo hayo. Au kama moja ya scenario tuliongelea kwamba kama ule uasi ulikuwa ni staged, ulikuwa umetengenezwa, ila maana yeye alimwagiza Prigozhin afanye vile vitu na Prigozhin akafanya, japo pia ilimwekea taswira mbaya Prigozhin, lakini kwa vile ameagizwa na PUTIN alifanya. Na vile vile juzi alikuwepo St Petersburg kwenye mkutano wa PUTIN na viongozi wa Afrika. Niliongelea kwenye video iliyopita na hapa ninasema tena, naamini ni PUTIN atakuwa amemwagiza njoo uongee na viongozi wa Afrika kwa ajili ya harakati za Wagner Afrika. Oh, huenda baadaye kwenda Afrika, huenda ikawa ni maelekezo yake. Oh, mambo mengine ambayo sisi wenyewe hatuyajui. So still iko wazi. Tunachojua kwamba PUTIN alikuwa anamwagiza afanye mambo na bwana Prigozhin alikuwa anayafanya na anayafanya kwa kuleta matokeo for the common cause, kwa ajili ya maslahi yetu kwa ujumla. Naamini anamaanisha maslahi ya Urusi. As in this last months, kama vile katika hii miezi kadhaa ya nyuma hii ya karibuni. Kwa hiyo hapa utakuja kugundua kwa kauli yake ya kusema hii miezi kadhaa ya nyuma, ukiangalia of course miezi kadhaa walikuwepo Bakhmut wamepambana kule. Vile vile kuna huo uliosemekana ni uasi. Inasemekana kwamba ripoti ziko wazi, baada ya uasi alikutana Prigozhin na viongozi wengine wa Wagner karibia 18, wakakaa na Putin wakaongea. So ni matukio ambayo yametokea ndani ya miezi hii ya karibuni ambayo Putin anaongelea. Vile vile kwenda Belarus ni matukio ambayo yametokea ndani ya miezi kadhaa iliyotokea. Vile vile kwenda Afrika ni matukio ambayo yametokea ndani ya miezi kadhaa iliyotokea. Vile vile kukutana na viongozi wa Afrika St Petersburg kwenye mkutano wa Putin na viongozi wa Afrika ni iko ndani ya miezi kadhaa iliyotokea. Vile vile huenda kukawa kuna vitu ambavyo bado sisi hatuvijui, viko behind the scene. Wana intelligence wanasema classified information. So yote inaanguka chini ya mwamvuli. Yani Putin anatumia kauli ya mwamvuli wa ujumla ambayo ndani yake hajaongelea details, ila ameweka wazi. He was a talented person, alikuwa ni mtu mwenye vipaji. As a talented businessman, kama mtu mwenye kipaji cha biashara. He worked not only in our country, anasema alifanya kazi sio tu ndani ya nchi yetu, and worked with the results. Na vile vile hapa Putin anasisitizia, na hii ni kweli na ni sifa ya Prigozhin, alikuwa ni mtu wa kuleta matokeo. And worked with the results, na alifanya kazi kwa kuleta matokeo. But also abroad in Africa, lakini vile vile nje, akimaanisha nje ya Urusi, barani Afrika. In particular, hususan, he was involved, alikuwa anahusika in oil, kwenye mafuta, gas, gesi, precious metals and stones there. Kwa hivi ni vitu ambavyo Prigozhin alikuwa anahusika kwenye mafuta, gesi, precious metals na stones na madini Afrika. Sasa mimi binafsi sijui ni kwa nini Putin anataja hivi vitu, ila kwa ninavyomjua mimi Putin ana maana yake kwa nini amevitaja hivi vitu na kwa nini Wagner inahusika kule. Either ni kwa sababu Wagner ilikuwa inakodiwa kwa ajili ya kulinda hivi vitu, au either ni kwa sababu alikuwa amehusika na biashara hizi. Kwa hiyo akisema alikuwa anahusika katika kulinda hivi vitu, ina maana anamaanisha kwamba wale walioikodi Wagner kwa ajili ya kulinda bidhaa hizi wanajua kwamba alikuwa anafanya kazi kwa matokeo. Vile vile ni ujumbe kwamba Wagner ilikuwa iko chini ya maelekezo ya Mrusi. So ukiona Wagner ujue Wagner, ujue kwamba Urusi iko pale, ina full support ya Urusi. Anasema as far as I know, kwa kadri ninavyojua mimi, it was only yesterday that he got back from Africa, kwamba ni jana tu alikuwa amerudi kutoka Afrika. Sasa hii hapa kauli as far as I know inaacha mlango wa upande wa pili, as far as I don't know. Mimi katika kusoma kwangu especially kwenye elimu ya dini huwa kuna kitu kinaitwa mafhumu. Mafhumu ni kuelewa upande wa pili wa maneno, kwa maana kwamba yani inakuwa ni kureverse maneno ili uelewe, au kureverse tendo ili uelewe. So hapa kinachotokea ni kwamba inatoa yani amefungua mlango wa kwamba huenda kuna vitu ambavyo yeye hajui. Nikimaanisha nini? As far as I know, kwa kadri ninavyojua mimi, alikuwa na uwezo wa kusema I know, ninajua. It was only yesterday he got back from Africa, kwamba najua kwamba ni jana alirudi kutoka Afrika. Ila akasema as far as I know, kwa kadri ninavyojua mimi, kwamba huenda kukawa kuna information zingine ambazo mimi sifahamu. So inamaanisha nini? Hii ni scenario, ni theory, sio uhalisia. Theory ya DJ Sma ni kwamba huenda hajarudi kutoka Afrika kwa sababu since huja confirm, na hii ni kauli ambayo inatumika sana especially na watu wa intelijensia au diplomats, I cannot deny no confirm, siwezi kukataa wala kukubali. So hii inatumika sana na watu intelijensia. Kwa hiyo wanaacha milango ya kesho na kesho kutwa kuweza kupita njia yoyote kutokana na matukio yatakavyobadilika. So hapa anaacha mlango wa kusema kwamba as far as I know, kwa kadri ninavyojua mimi, amekuja jana kutoka Afrika, lakini kesho na kesho kutwa anaweza akasema taarifa nilizokuwa nazo mimi zilikuwa hazijakamilika, ila sasa hivi nimepata taarifa kwamba hakuwepo. Akaja akasema sasa hivi nina taarifa za uhakika kwamba alikuja kutoka Afrika. Na hizi kauli kwa watu wa kawaida mnaweza mkawa hamzielewi vizuri, lakini kwa wanasheria wanajua hizi kauli zina umuhimu kiasi gani na zinaweza zikasababisha ukashinda kesi au ukashindwa kesi. Huwa wanataka affirmative, affirmation, ndio nilimuona au ndio sikumuona. Lakini ukisema mimi kwa uelewa wangu mimi nadhani nilimuona, huo ushahidi huo hauchukuliwi wala hauna uzito. So hizi kauli huwa zina mata.
Na mimi sija specialize wala sijasomea analysis ya kauli or speech, natumia tu uwezo na akili aliyonijalia Mwenyezi Mungu. Ila watu ambao they are very good at this ni watu ambao ni wanasheria, kwa sababu wao they pay very close attention to details na aina ya lugha na vitu kama hivyo. So naomba, najua Fuse ina watu ambao wana elimu zaidi ya Dj Sma, wanauelewa zaidi ya Dj Sma, they are more intelligent and smart kushinda Dj Sma. Naomba kama kuna watu ambao ni wanasheria au wana utaalamu wa kuchambua aina hizi za kauli, tukutane kwenye comment section, tupeni maoni yenu na analysis yenu ya kauli hizi, na mnaweza mkanirekebisha kama kuna sehemu nimekosea, mkaniambia hapa analysis yako haiko sahihi, njia sahihi ni hii hapa, kwa ajili ya faida ya wote.
Alafu anasema he met some officials here, kwamba alivyorudi hapa alikutana na baadhi ya viongozi hapa Urusi, kwamba viongozi wa serikali ya Urusi. But sasa sikiliza hii tofauti ya kauli zile na hii. But what is absolutely clear, kitu ambacho ni cha uhakika kabisa, the head of the investigative committee reported to me this morning. Sikia hii kauli is very affirmative. But what is absolutely clear, jambo ambalo liko clear kabisa, liko wazi kabisa, the head of the investigative committee, mkuu wa kamati ya uchunguzi, reported to me this morning, ameripoti kwangu mimi leo hii asubuhi, they have already launched a preliminary investigation into this incident, kwamba tayari wameshaanza kufanya uchunguzi wa awali kwenye tukio hili. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Putin ameconfirm kwa 100%. And it will be carried out in full and to the end, na kwamba uchunguzi huu utafanyika kwa upana wake na ujumla wake na mpaka mwisho wake. There is no doubt about that there. Hakuna shaka yoyote kuhusu hilo. Akimaanisha nini? Kuhusu kwamba uchunguzi utafanyika kwa upana wake na ukamilifu wake mpaka mwisho wake. Hizi ndo affirmative statements. Hizi ni kauli za uhakika ambazo hazitoi nafasi ya kuja kuwa na scenario nyingine. Let's see what the investigators say in the near future. Tusubiri tuone wachunguzi watasema nini katika siku za karibuni. Tests, majaribio, technical and genetic tests, uchunguzi wa kiteknikali and genetics. Na genetics hapa nadhani anamaanisha kibiolojia, watatest vitu kama DNA na damu na hivyo, are being carried out now, vinafanyika sasa hivi. Sasa hizi genetics ndo vitu ambavyo vitakuja kutoa ushahidi wa 100% kwamba mtu fulani na fulani na fulani alikuwepo kwenye ajali hiyo, kwa sababu kama mlivyoona ile ndege ilivyoshuka ilikuwa inatoa moshi, kwa maana kwamba ililipuka. Of course ilivyofika chini ikaendelea kutoa moto, kwa maana kwamba watu wameungua, huenda waliokuwepo pale hawezi kutambulika kwa sura mpaka zichukuliwe DNA zao na ngozi zao na damu zao ndo zikafanyiwa uchunguzi, wafanye cross matching, then ijulikane nani na nani alikuwa kwenye ndege ile. So hichi ndo nadhani kinachosubiriwa, au nadhani ndo anachosubiri yeye ili kutoa uhakika affirmative kwamba ni mtu fulani na fulani na fulani alikuwepo kwenye ndege. This takes some times. Anasema hii inachukua muda, kwa maana kwamba ni wa kutuliza watu. Mara nyingi sana raia au watu wengi huwa wanataka kila kitu haraka haraka. Kwa hiyo anawatuliza, jamani tulieni, Uchunguzi unafanyika kwa ukamilifu wake na unahitaji muda. So mwana Fuse, naomba nirudie tena. Hiyo ni kauli ya PUTIN. Ndo kauli ambayo rasmi zaidi ambayo imepatikana so far kuhusiana na utata wa kifo cha Prigozhin. Ameongelea vitu kwa details kuliko taarifa zingine zozote ambazo tumezipata sehemu zingine zozote, na hii inatoka direct kwenye serikali ya Urusi. Ameelezea vitu vingi, stopping short, kasoro tu kuthibitisha Prigozhin is dead, kasoro hilo tu. Na watu wengi wamefanya assumption na wanatamani na mimi nifanye assumption kwamba Prigozhin amekufa, ila nimejaribu kuchambua baadhi ya kauli pale ili watu waelewe kwamba there is still room, kwamba kuna uwezekano wa asilimia kubwa inaonyesha kwamba dalili zinavyoonyesha huenda akawa amekufa, lakini bado kuna room kwamba huenda akawa hajafa. Kuna room. Kwa hiyo tunasubiri tupate 100% kabisa. Ila mmemsikia PUTIN kasema vitu vingi, na kuna baadhi ya kauli ambazo ametoa confirmation, uhakika kwamba hii ni la uhakika wala hii halina shaka, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ameviacha wazi. So nilivyosema before na naendelea kusema, hii ni developing story, ni story ambayo bado inaendelea, na kadri muda unavyoenda ndo details tunazipata na tunaendelea kuzifuatilia, and niko makini kwenye kufuatilia. So nini maoni yako? Tukutane hapa na vitu viwili vitatu ambavyo naomba nitoe updates vile vile. Katika video ya kwanza na ya pili nilisema ile ndege itakuwa imeshambuliwa kwa njia moja au nyingine, either kwamba kuna mashambulizi ya nje au ya ndani. Ya nje ni kwamba kutoka surface to air missile au air to air missile. Sasa nikikaa nikitafakari surface to air missile kama ilikuwa imetoka chini, kwa maana kwamba surface ni kutoka ardhini kwenda angani, nadhani watu wangiona na kungekuwa kuna ripoti tumeona, kwa sababu missile inavyoenda huwa inaacha, kwanza ina kelele sana, pili huwa inaacha moshi. Kwa hiyo watu wangeripoti tumeona kabisa mzinga moshi unatoka ardhini unaelekea juu na kuidungua ile ndege. Kwa hiyo hapa naweza nikatoa nika rule out kwamba haikuwa surface to air missile. Kumbuka ndege ilikuwa iko maeneo around Moscow, so ni sehemu ambayo ina population nyingi, lazima kuna watu wangiona kwamba kuna mzinga unatoka ardhini unaenda juu. Na ingekuwa air to air missile, nadhani pia hizi ndege nyingi especially za watu kama za kina Prigozhin huwa zina warning system, wangeweza kupata warning kwamba kuna mzinga unakuja. So ila ripoti nyingine nasema kwamba kulikuwa kuna bomb ambalo liliwekwa kwenye crate ya wine ambayo ilipakiwa kwenye ndege hii. Kwa hiyo ni mlipuko ambao lilipukia ndani. So kadri muda unavyoenda tunapata information na tunaendelea kukagua. Let's wait and see. So take DJ Sma 255 as usual. Nini maoni yako? Niambie unasikiza kutoka wapi. And mimi siku zote ni mtu wa facts and logic, na nitaendelea kutoa maoni yangu kutokana na facts na logic, especially kwenye kitu ambacho ni sensitive kama hii. Kama ni maoni yangu binafsi huwa nasema, na kama ni facts ni kitu cha uhakika huwa nasema.
Na kuna kitu ambacho kimenifurahisha aliyeniletea, kaniletea kwamba huyu bwana huyu inabidi umchukulie hatua, lakini mimi sijaangalia kwa mtazamo huo. Kuna jamaa anaweka movies kwenye simu na kwenye ukienda na flash na vitu kama hivyo. Huwa ana download video zangu na anakuwa nazo pale, na watu ambao wanapenda hivi vitu anawawekea pale, kwa maana kwamba anawachaji. Yaani kama mimi na content zangu huenda ikawa ni sababu ya mtu kujifuatia riziki, ugali wake, chai yake. I say, yani ni kitu ambacho kinanipa faraja na siwezi nikapinga hata kidogo. Kaniambia bana, unabidi umchukulie hatua huyu bwana. Mimi nasema hapana, siwezi. Hii ni elimu ambayo inatoka bure. Akili nilionayo, upeo nilionao, wote ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siwezi nikachaji, natoa ruksa kwa yeyote, let's say, ambaye anataka kufanya kama hivyo. Unataka kudownload kwa sehemu zako za movie, unataka kumwekea mtu, jisikie huru. Mimi content zangu siwezi nikakuchaji wala siwezi nikakuchukulia hatua, as long as Hujabadilisha chochote. Usije ukaanza ukakatakata ukatengeneza sijui vitu ambavyo sio, hapo ndo shida itakapoanza. Ukichukua kama ilivyo ili ukaisambaza, mimi sina shida. So big up kwake and tuendelee kusambaza elimu.
Tutane kwenye comment section, group la kujiunga WhatsApp. Hii hapa QR code scan. Ukiscan kwa kamera yako itakupeleka direct. Ila vile vile kwenye maelezo hapa kwenye title tutaweka link. Ila pia na mimi nitakuja nita comment kwenye link, kwa hiyo mnaweza mkaitafuta comment yangu, mtakuta ina link ambayo ukibonyeza inakupeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp group na namba hii hapo. Kama siku zote Mzee DJ Sma na appreciate support yenu, mwenye chochote namba hii hapo unaweza ukatuma, appreciate. Tuendelee kufuatilia developing story hii ya Prigozhin.